Mkasa wa moto uliozuka mtaani Lang'ata usiku wa Jumapili unaendelea kuathiri maisha ya waathiriwa. Idadi ya waliofariki imefikia watu watano baada ya mwili mwingine kupatikana mapema leo. Mwili huo ulipelekwa katika hifadhi ya Chiromo ambapo miili zinafanyiwa uchunguzi wa DNA kutambua waliofariki. Mamia ya waathiriwa wangali hawana makao. Ni rasmi sasa kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi inaendeshwa bila naibu gavana. Hii ni baada ya muda wa notisi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu gavana Polycarp Igathe ya kung'atuka kuisha leo. Polycarp Igathe kupitia kwa mtandao wa kijamii wa Twitter alitangaza kung'atuka kwake madarakani kuanzia Januari tarehe 31.
Petitioner against the independent.
Kwingineko, mahakama kuu ya Nanyuki imetupilia mbali kesi ya kupinga uchaguzi wa gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi na naibu wake John Mwaniki. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mary Kasango amemwamuru mlalamishi Sami Waiti Ndung'u kulipa shilingi milioni 12 gharama za kesi. Mahakama imeridhia kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha hakuchaguliwa kwa uwazi kwenye uchaguzi wa Agosti 8 mwaka jana. Hatimaye gavana wa Meru Kiraitu Murungi na gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti walifanya kikao pamoja na maafisa wengine wa kaunti hizo jirani ili kutafuta suluhu ya ukosefu wa usalama katika mpaka wa kaunti hizo ambao husababishwa na mizozo kuhusu malisho. Kulingana nao, wataendelea kufanya mkutano hadi suluhu ya kudumu ipatikane. Ben Kirui, Citizen Nipashe.